Yako. Hakunaga mtu aliyeokoka anayekaa tu, naamini hivyo. Na kama alikuwa anakaa tu, akiokoka anaanzaga kujishughulisha, hata kama hafanyi chochote, lakini maombi yake ni shughuli tosha. Hakuna nguvu kubwa inayotumika kama kwenye maombi. Unapopiga magoti, unapoomba na kuomboleza, nisema kifaa cha kiroho namba moja kikubwa kuliko vyote ni magoti, ni kifaa cha zamani kuliko vyote. Haya magoti ukiyatumia yatakupa rehema, yatakupa faraja, yatakupa unyenyekevu. Magoti ni kifaa kikubwa sana, ndio kifaa cha kiroho chenye nguvu ya ajabu. Nahangaika na vifaa vya kiroho takataka je? Eti kifaa cha kiroho chumvi, kifaa kilichokufa. Mungu anatumia vifaa vilivyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifaa vilivyo hai. Kinywa ni kifaa cha kiroho, mikono ni kifaa cha kiroho. Nitabariki kazi ya mikono yako. Ndio maana tunasema msifu Bwana, mchapie Yesu makofi. Tunatumia mikono na viganja kwa sababu ni kifaa cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Siogope. Zipo taarifa zinakukatisha tamaa, zinasema umechelewa kupata hiki. Usiwaze. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie ya duniani haya yasikukatishe tamaa. Mungu ameandaa mpango. Yaliyo ya Mungu yakifika kwako yatakufurahisha. Usiyalazimishe, yatakutesa. Usiyalazimishe, yatakuhangaisha. Yakifika kwako ya Mungu yatakufanya ufurahi sana. Kama ni mke atakapofika mikononi mwako ametoka kwa Mungu, saa mtakapochukizana mtasameheana haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa mtakapopishana mtasameheana haraka, mtacheka kwa pamoja, mtafurahia, mtakuwa kitu kimoja, maisha yenu yatanyoka tu, usiogope. Sema ameni kwa jina la Yesu. Kila kilichotoka kwa Mungu kitakuwa ni chema kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli, wana wa Israeli walifurahi sana. Walifurahi sana walipoingia nchi ya ahadi, lakini walisahau kwamba siku moja walikata tamaa. Namshukuru Mungu aliye hai, alimpa akili Joshua, kaua wote walioleta taarifa mbaya. Haleluya! Wote walioleta taarifa mbaya, chinjilia mbali, piga chini mawazo yote yaliyokufanyia taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu viherehere kupeleka taarifa mbaya, nzuri hawakuletei. Hey, wamegombana. Hey, jana nikwambie, jana. Anasisitiza na ameacha mpaka mboga jikoni zinaungulia. Jana nikwambie, jana nikupe mchongo shosti. Nikupe mchongo shosti jana. Jana shosti kimempata. Hey. Mchongo ameleta mchongo, hajawahi kukuletea kwamba hela zinapatikana sehemu fulani, ameleta michongo michongo tu ya kuchoma hiyo. Shosti nikupe mchongo.